So guys, katika ripoti ya leo tumekuandalia ripoti ambayo wewe kama hustler ama wewe kama mzazi, wewe kama mwanabiashara, ya hufai kumiss, na bado wewe kama student you don't have to miss this because kuna history ambayo ina circulate hapa hivi ya Uber driver ambaye amekuwa assaulted Dubai, na bado kulikuwa na history ya wanafunzi ambao wamemaliza KCSE.
Anakuja akiwa ametei, mbona mimi nisitei?
Sasa unachei kama mama.
To me, you should follow your role model. So mimi na follow my role model. Anakuja akiwa ametei.
So stick to the channel, stick to the channel because the reporter ako hapa kuwapatia updates. Mkiniona hapa mjue story ni kemkem. Stick to the channel mazee because ni kumoto.
We listen and we don't judge.
So, at number one, kuna history ya wanafunzi ambao wamemaliza KCSE. Now, KCSE ni mtihani wa taifa wa kitaifa ambayo inakutoa high school inakupeleka university. Sawa sawa, that's your final, hiyo ni final exam ambayo inakutoa high school inakupeleka university. Now, the students kutoka kwa hizi kutokana na hiyo exam ambayo imefanyika, kulikuwa na overexcitement yenye ililead kwa wanafunzi wengine kujipata mahali ambapo maybe kama ingekuwa overexcitement because there is life obvious baada ya masomo, si ndio? So kuna overexcitement ambayo ilifanyika ambayo ilifanya wanafunzi wengine kulose kitu yenye walikuwa nayo, sawa sawa. Kuna hao ambao wa Makueni walipatikana, okay, hawa nao walipatikana kwa road accident, sawa sawa. Okay, walikuwa wanaenda home but sasa hiyo ikakuwa ni road accident somehow, hiyo inaeleweka, sawa sawa.
Guys, remember ni festive season. Kuna kashetani kanatembeanga polepole hivi. Jibebe kwa gari polepole, kwa pikipiki polepole. Na madereva wa shuttle, endesheni gari polepole. Mnaaminiwa na watu wengi na akina mama wetu wanawaaminia sana. Mi kwanza mkoro wangu huwezi mwambia kitu about shuttle. Eh? Sasa ona sahi, as we are speaking, Makueni accident imefanyika mbaya sana. Wanafunzi wangapi? Wanne. Mtu ameinvest ndani yao wanafunzi, kila mmoja shamba imeuzwa, ng'ombe imeuzwa, anainvest kwa mtoto wake. As we are speaking now, anaenda kuokota maiti kwa morgue. Madereva, when it comes to festive season, wacheni ufala, endesheni magari polepole. Hatutashindianga kitu moja every season. It's now the time we have to speak out. Na tukiona dereva mwenye anafanya ujinga kwa barabara, simamisheni hiyo gari, mnyang'anyeni hiyo gari. That is so bad. Look at the accident. It's so bad.
Kuna hawa wanafunzi ambao hao waliamua tutapiga sherehe. Now, kupiga sherehe sio vibaya, but mbona uchukulie hii kitu ikikuwa very serious, like uchukulie like hii tu ni okay. Sasa unajua hapo ndio mtu anakuanga umeanza like, hapo ndio mnakuanga umeanza chapter ingine ya life. High school, like hiyo mtihani ya shule, like live school, hiyo inakuanga tu kukusharpen ama hiyo ni kama ladder, si ndio? Kukutoa, yani kukufungia hapo hivyo, ndio ukitoka hapo juu hauwezi kuwa sure kila mtu atapass exam, si ndio? Hauko sure kila mtu utapata A uingie university, B ama nini na nini. Kuna wenye exam zao zitakuwa cancelled, si ndio? Kuna wenye watapigwa A, kuna wenye watapata E, kuna wenye watapata Y, siombei wase, but okay, now hii ni reality ya life, una get? So kuwa over excitement because umemaliza exams haimaanishi ni mwisho wa life. Life lazima iendelee, but now ni nini unaifanya baada ya hiyo exams, ama ni nini utaifanya baada ya wewe kutoka shule? Sawa sawa. Now kuna huyu mwanafunzi mwenyewe alimaliza exam akaona sasa wacha tu mimi niende nijibambe. Una get? So na akaulizwa, ukisikia hii conversation anasema kama mama anakunywa mbona mimi nisikunywe? Ndio msikie.
Anakuja akiwa ametei, mbona mimi nisitei?
Sasa unachei kama mama.
To me, you should follow your role model. So mimi na follow my role model. Anakuja akiwa ametei.
Nĩwaigua ndeto iria tũraruta nyũmba nocio ici twĩ nacio. Mahĩtia nĩ mao.
When my aunt is ill, anakuja akiwa ametei. Sasa mbona mimi nisitei? Nikumuuliza mbona ametei, anasema sasa mbona nisitei?
No nĩwaigua mahĩtia matũreka. Tũrerwo ciana ici tũracionia maũndũ.
Unaona? So like okay, ni sawa umemaliza exam, but mbona ufanye kitu yenyewe, mbona ufanye kitu yenyewe like ikuache mahali kwenyewe mpaka utakuja kuregret maybe ulifanya, mbona ulifanya, Ama utakaa hivi ujiambie, okay, hiyo siku I think nili overdo. Unaona, kuna hawa wanafunzi ambao bado walionekana wakitupanisha vitabu mbaya sana. Unaona, yani wameifanya hii kitu ni kama walikuwa prison. Unaona, ni kama ile design yenye msee unakaanga hivi umefungiwa mahali, so unapatanga sasa, hiyo ni kama umepata freedom. Now the moment umepata freedom ndio una like unasikianga ile umepumua, Unasikianga umepumua. But school life nimewambia vizuri sana, hiyo ni kitu ya kuku like ni kitu tu ya kukujenga, si ndio? Ni kitu ya kukujenga ujue reality ya life ni nini, si ndio? Ujue survival. Si kila msee anaenda high school, si kila mtu ako shule ata manage kupata grade yenye ataenda nayo university, si ndio? But sasa hapo hivyo kwa life, hapo shule juu kuna venye life tu ya shule ina sharpening msee, inakufanya, inakuhardenisha, unakuwa msee strong, unakuwa msee, yani ukui msee weak. Una learn vitu mob kwa sababu hapo high school umekutana na wasi tofauti. Hapo ndio unakutananga na wezi, unakutananga na watu wanavuta bangi for the first time, unajipata. So inategemea na venye interaction yako na wasee, unapatananga na wasee wenye wanavuta wako na mihadarati. In fact, unapatana na watu wakora kukushinda. Ukidhania wewe ni Mkristo sana, utapatana na Wakristo kukushinda, una get? So hapo ndio mtu unapatanga ametoka high school, maybe akiwa ameongeza na kitu alikuwa anafanya. Kama ulikuwa mwizi ndio umekuwa pro, sawa? Kama ulikuwa Mkristo ndio unakuwa Mkristo pro, ama kama ulikuwa Mkristo ukienda high school unatokanga huko ukiwa wewe sasa ndio champe wa mihadarati, like wewe ni pedi mbaya, unaona? So kumaliza exams haimaanishi umeshakafunga kwa life, unaona? Because hawa wenye tu wanaonekana, hawa wanafunzi wanaoneshana ni kama hivyo, okay, sawa, hivyo ndio umemalizana na story ya high school, yes, but sasa mbona ifanye ni kama ni kitu yenye ilikuwa ni yani ni kitu yenye haukuwa unataka kufanya, unaona? Kuna wazazi ambao walifurahia watoto wao kumaliza exam. Like okay, wazazi wanafurahia watoto wao kumaliza exam, but now wanafunzi ndio wanaifanya ikiwa ni kama walikuwa mahali kwenye hakufai, unaona? Yani ni kama walikuwa mahali kwenye hawakufaa kukua. Ndio maana unapata hizi clips za wanafunzi wengine wana complain, oh, mmetuletea exam yenye ni ngumu, sijui mmetuletea nini, unaona? Like hizi tu ni drama za high school, but
Why mbona tu kuletewa swali ya Nehemiah, Jeremiah, tunaletewa swali ya political background of Noah, ati mbona hiyo rainbow ilikuwa like hizo vitu hata ziko kwa syllabus, ati mbona Jonah alimezwa na fish.
yeah, high school inakuanga kukusharpen msee. So hiyo exam tu ni ya kukupeleka, like kukuonyesha, okay, kwa miaka hiyo 12 ambayo umekuwa shule, kama ni 844, yeah, ni 12 years, yeah, hiyo yenye umekuwa shule hii sasa ndio umepata. So kuanzia hapa uta decide kama utaenda kukua mkulima ama utaanza biashara, yeah, ama utaendelea na masomo, sawa? Yeah, so hiyo kwa of excitement mazee ni sawa kujibamba, yeah, but yeah, haina haja tu overdo, si ndio? Now kuna history ya Uber driver ambayo ina circulate hapo hivyo neti sana ya umse. Umse ameonekana akikuwa assaulted na mse mwenye alikuwa amebeba. Okay, umse ni Mkenya. Umse ni Mkenya, ni Uber driver. So venye tu mse unakuanga mse ame request Uber, amekuja kwa gari, alafu wewe unampeleka mahali kwenye anafaa aende. Sawa sawa. So hii clip inaonyesha huyu mse ni kama mse, okay, huyu mse sitaki kusema ni gay, lakini ni kama ni gay. Sawa sawa, huyu mse mwenye alikuwa amebeba. Because ukiangalia venye anashikashika huyu mse ni ile design ya ana give ile vibes za gay. Una get? So huyu driver akawa amerelax, akaona ni aje, okay, sidai hizo vako. Unaona? Sitaki hizo vako. Mpaka ukiangalia vizuri alikuwa anatoa mkono yake. Anamwonyesha mimi hizi vako sitaki. But sasa huyu driver, but huyu msee wa mwenye alikuwa huyu passenger sasa mwenye alikuwa amebebwa akakuwa violent mpaka ni kama ananyonga huyu msee. Unaona? Ananyonga huyu msee kwa sababu huyu driver ni kama amemwonyesha sitaki hizo stories zenye unajaribu kuleta hapa hivi. Unaona? Yeah. One thing about Uber drivers, okay, sitaki kukua side moja, but Uber driver wanapitianga a lot. Sawa sawa. At the same time bado hawa wase wa Uber wanaoneshanga wase a lot. Kuna ile story fulani ya mdem pia alifanywa mbaya na wase wa Uber, si ndio? But okay, kama kitu imepatikana tunaichukua mara moja, tunaiongelelea and then Tunasaidiana, si ndio? Kumbuka we listen and we judge. Ama we listen but we don't judge. Mimi sitaki kujua, but yeah, ni hivyo. As long as imefanyika, na kwanza hii imefanyika abroad, si ati imefanyika home. Huyu msee ni Mkenya na kwenye imempata Dubai. So msee kama huyu kupata justice ama like story yake kuongelewa unaipata ikiwa ngumu, because unaweza pata hakuna msee mwenye, unajua ikiwa Kenya hiyo ni kitu tu yenye uko na evidence, la obvious kuna evidence, lakini but I think ifai kukua hivyo, si ndio? Yeah, ifai kukua hivyo. Wewe imagine msee ametoka hapa ameenda kutafuta riziki. Huyu ni msee mwenye maybe ako na familia, ama msee anapanga life yake ndio akikuja home achukue wife yake mwenye alikuwa amemngoja waoane. Yeah? Sasa wewe unaanza kuleta vako za ufala, like I think wanafaa kukuwa na nini? Hii kitu inafaa kukuwa addressed vizuri sana. Hiyo government ya Dubai, hiyo na hiyo msee anafaa kushikwa, anafaa kuwekwa ndani. Because huwezi anza kushikashika mwanaume hivi kama una, Like luckily ni venye tu ule msee ile alimanage kusimamisha gari ndio akatoka nje. But kama I think ule msee kama angekuwa na silaha inamaanisha angemaliza huyu msee. Unaona, because wewe uniambie wewe hujui msee, unaanza kunyonga msee aje kwa gari. Yeah? Unaanza kunyonga msee aje kwa gari na hujui. Very bad, si ndio? Make sure umesubscribe, umelike na umeshare. Niambieni mnafikiria aje hapo comment section. Tafadhali mnifikishe 20K subscribers, itakuwa fiti sana. Adios nyinyi wasee wa power sana.